Mambo hii ya kusema eti kesho sijui nini itafanyika, wacha mkutano ifanyike. Ile sio chenye nahusisha ODM, ile ni chenye ya watu wawili watatu wenye wameconsult Mr. President, wakasema wanaenda ground, wanaenda mali fulani, wakaitisha security, wameitisha security, wamepatiwa walindwe huko, wafanye mkutano yao. Ni kama kuingia kwa hoteli kukula na kutoka, ama kuingia kwa chama ya merry-go-round ya wamama, mnaongea, mnaamka, mnatoka. Hiyo ndio chenye itafanyika kesho. Kesho hakuna NDC, kesho hakuna SDC. Hiyo ni mkutano kama ile ya merry-go-round. Kuna kitu yote itafanyika hapo, na zile uamuzi yenye wataleta pale ni kama tu ile mambo tu maoni tu.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Sauti TV, tuko na kiongozi hapa, kiongozi kijana. Yeye mwenyewe nasikia anajiita the de facto Lang'ata One. Atatuambia mwenyewe kwanza kama hii Lang'ata mambo iko vipi, lakini tumemuita kesho kuna hafla kubwa sana, special delegates conference ya chama cha ODM. Kiongozi Omondi Brian Midiwo mwenyewe, kiongozi kutoka pale eneo bunge la Lang'ata. Kwanza karibu sana kwenye Sauti TV. Sijui hii NDC unaitarajia vipi?
Asante sana. Umejua kwanza ukisema NDC nashindwa. Juu hata wao wenye walikuwa napanga hawajui ni NDC, hawajui ni chama ya wamama, hawajui ni nini. Juu saa hizi naona wamebadilisha sasa, wameileta ikakuwa SDC. Yeah? Mwanzo ilikuwa NDC, saa hizi wanasema kesho wanafanya SDC. But kulingana na mimi venye najua na venye naona maneno ni ile interest na ni ile interest wanajaribu kusatisfy the current sitting president, wanajaribu kumfunika macho ama kumfunga macho, yeah? Wafanye vitu wakimdanganya ati yao ndio wenye chama. Kama hao ndio wenye chama wanaleta mkutano ya chama, wangegazeti ende NDC, but hawajagazeti ende NDC juu hata wana certificate ya chama, yeah? Sasa hii ya kesho, hii mambo ya kesho, hii ni hii mkutano tu ya kawaida yenye mtu anaweza enda mahali aite rally asemi maoni yake, yeah.
Nilisikia chairman wa chama Mheshimiwa Gladys Wanga akisema wengine mkutano yote ingine ambayo itaitwa hata wanaweza ipatia jina ikuwe ni kangaroo meeting, ikuwe hata tunaweza ita nyombo, tunaweza ita chochote katika hii Kenya, any gathering of people. Sasa kila mtu anashindwa hii mkutano, which is the genuine meeting?
Umejua kwanza Gladys Wanga sio national chairperson, eh? Acha nikurekebishe kidogo. Amekuwa acting chairperson na bado ni acting chairperson, na hiyo kiti iko wazi inang'ang'aniwa, hata mimi naing'ang'ania. Na Gladys Wanga alipatiwa nafasi wakati yule alikuwa pale, Mheshimiwa John Mbadi aliteuliwa na chama kuwe pale waziri. Akiwa waziri pale sasa, umejua angekuwa waziri na vile vile akuwe yeye ni mwenyekiti wa chama cha ODM, na hiyo ndio maana Madam Wanga, Governor Wanga alipatiwa nafasi ya kushikilia. So Wanga sio national chairperson, ni acting, na hiyo kiti iko wazi, na juu ndio maana mi pia naing'ang'ania. Yes.
Kesho kwenye debe pale Gladys Wanga akiwa, Omondi Brian Midiwo pia ako pale.
No, mimi jina yangu haitakuwa pale kwa sababu sio NDC itafanyika. NDC kufanyika kuna procedure, kuna venye lazima ikuwe gazetted na Registrar of Political Parties na vile vile chama, na inasainiwa pia na Secretary General na party leader ama acting party leader. End of your information. Here in ODM, Jakom akienda pale Addis Ababa alihand over chama kwa Profesa Anyang' Nyong'o, na kuna mahali baba wetu Jakom, Baba Fidel alikuja tena akachukulia zile mamlaka kwa Anyang' Nyong'o. So Anyang' Nyong'o originally ndio acting party leader, na si ati nabishana na mtu ama nasema, but mimi naongea facts. Yes. So hii kitu wangeweza kuifanya venye inafaa, hatungekuwa na changamoto zenye tuko nazo saa hizi. Kesho tunatarajia NDC, mara SDC, mara nini, but chenye tunajua ni mkutano. Ni mkutano tu ile ya kawaida yenye patron ni President William Ruto ndio patron ya mkutano ya kesho.
Matokeo yatakayoamuliwa katika hiyo Special Delegates Conference, wewe kama kiongozi kijana, wewe kama mwanachama wa chama cha ODM, utakubaliana nayo ama itakuwa vipi?
Umejua kesho hakuna kitu yote chenye kitafanyika kwa sababu kama kuna changes ama kuna election ama kuna chochote chenye inahusisha chama, inafaa Registrar of Political Parties wanakuwa aware na wanagazeti, wanasema siku fulani chama fulani itakuwa na uchaguzi ama watakuwa na NDC. Hii mumeona imekuwa gazetted na Registrar of Political Parties? Nijibu tu, kumekuwa nayo, kumekuwa gazetted?
Sijaiona mahali. Wanasema kisheria, anasema iwekwe at least to one national newspaper ama media house, lakini sijaona, sijui labda mimi macho yangu hayakuwa naona.
No, Registrar of Political Parties pia lazima wakuwe notified. Nao pia wana gazeti, wanafaa waelezane pale ati kuna chama hiki kitakuwa na NDC ama kutakuwa na kitu special yenye inahusisha mpaka Registrar of Political Parties. Yes.
Unajua Kenya kuna maneno sana. Nakumbuka aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akiondolewa mamlakani, tuliweza kuona kwa mara ya kwanza saa 8 usiku ama sijui ilikuwa saa 7 usiku gazette notice ikatoka. Sijui labda leo usiku gazette notice tutaiona.
Kama itatoka, wamefikiria late. Yes, tunaelewa hii ni Kenya, hii ni nchi na ni zile nchi zenye inaongozwa na wanasiasa, na nchi yote inaongozwa na kisiasa, mambo mingi zinaweza fanyika, yeah? Na hata ikifanyika haitafanyika venye unasema, yeah.
Watu wanajiuliza ni nini kitasuluhisha kulingana na maoni yako wewe kama mwanachama wa ODM, kwa sababu bado kuna mgogoro. Kulingana na vile mi navyoona hali ilivyo, kesho mkutano wa kesho bado itakuwa na utata, bado watu wataenda kotini, bado watu wataenda kwa Political Parties Dispute Resolution Tribunal. Itakuwa yani ni kama hata yale labda yatatokea kesho, kama kutakuwa na election ama kutakuwa na selection ama kutakuwa na coronation kesho, bado kutatokea na utata. Ni nini inafaa ifanywe sasa hii utata iishe, heshima za mwenda zake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ziweze kusalia kama alivyokuwa na matumaini yake? Ni nini inafaa ifanywe saa hizi chama cha ODM watu wakuwe na msimamo mmoja?
Asante sana. Umejua hiyo swali yenye umeuliza tunaweza isema is a pregnant question, eh? Juu vile vile chenye unajaribu kuniuliza mimi naweza ituma kwa rais wetu wa nchi. Tunamjua, tuko na history yake, hata kama tulikuwa wachanga akianza siasa yake. Sasa hii tumekomaa na tunazidi kusoma mengi. Awache kuingililia mambo ya chama ya ODM, awache kila kitu ifanyike wazi kulingana na venye Jakom Baba wetu Raila Amolo Odinga, Baba Fidel, venye angekuwa saa hizi sasa hivi, kama angekuwa ametuacha, angekuwa anapanga vitu zake. Wacha Mr. President assume Jakom ako pale, chama ifanye mambo zake venye inafaa, unless anataka kuwaletea certificate ingine ya chama awapatie nini na wa control juu kulingana na vile maneno tunaielewa hapa nje, anaingililia sana, anaingililia sana mambo ya chama cha ODM, anaingililia sana. Chenye ningependa ama ningemuomba awache, na kwanza nitamkumbusha kitu, hata akijipiga kifua pale nje. Yes, juzi niliona Mr. President akiita kina John Mbadi na Opiyo Wandayi akiwaambia tigiwi. Sijui kama mliona pale juzi.
Pale kwa rally.
Yes, pale kwa rally Mr. President alisema tigiwi. Sasa mimi pia nitaambia Mr. President tigiwi, hapa wewe ndio utabaki kwa mataa. Aite ODM as a whole venye baba alikuwa ameunganisha ODM as a whole. Kama kona maoni ama kona agenda, aongeleshe watu as ODM, ODM as a whole, yani dialogue. Aite huu upande huu walinda ground, upande huu walinda mwananchi, akae nayo pale. Sasa Mr. President, mi nitamwambia tigiwi venye alisema juzi kwa Mbadi na Mr. Opiyo Wandayi. Yeah.
Kumekuwa na msemo ambao umetumika kwa muda mrefu sana, wanasema chama kina wenyewe. ODM walikuwa wanasema ODM iko na wenyewe. Hawa watu wamekuwa wakiitwa wenyewe. Wewe unadhani wanasemaje? Juzi tulisikia walitajwa watu wawili watatu wanaitwa trustees. Nilisikia pale kuna jina ilirushwa, sijui Mama Aida, kuna jina ilirushwa Amos Wako, sijui kuna jina ilirushwa nani. Yaani wale ndio wenye chama, wale ndio hawaonekani, lakini kila watasema ndio chama, ndio certificate mahali iko, labda nasikia hivyo. Sijui wenye chama wanasema aje, mimi siwajui. Hebu wewe unawajua?
No, mimi chenye najua chama ni ya wananchi, chama cha ODM ni ya wananchi, na kuna founders, na kukiwa na founders, kuna yule mwenye alifikiria kukuja na kukua na chama cha ODM, Orange Democratic Movement. So kuna yule alikuja na idea na kuna founders wale walitangulia pale, wenye walikuwa boardroom na au wako pale, wengine wameenda, wengine bado tuko nao, na wenye ODM ni wananchi, na ndio maana hata unaona saizi kuna tension. Ndio maana unaona hata wenye wanajaribu kupanga mambo ya mara NDC wana change, wanaleta tena SDC, ni tension juu ya wenye chama wananchi, na wananchi ni wale wenye wakati ODM ilikuwa formed walichukulia kwa roho na wakasema hii ni yetu na tutakufa nayo. Hao ndio wenye ODM, hao ndio wenye chama, yeah.
Kulingana na wewe hapo kesho, what will happen? Because nimeona vijana wa Linda Mwananchi wamesema, kwanza wacha wa vijana wa Linda Mwananchi, watu wa Linda Ground wamesema they have the monopoly for goons. Watu wa Linda Ground, Linda Mwananchi naye wamesema tomorrow we will prove which goons are guna, which goons are bigger. Sijui kesho itakuwaje.
Chenye itafanyika kesho sijui, Mungu ndiye anajua. Mimi chenye itafanyika kesho sijui. Chenye najua, chenye niko aware, chenye nafaa kufanyika kesho, ile yenye tu niko aware ni kwa wale wachache Wenye walikuwa wanajaribu kuiba chama cha ODM wamepanga mkutano kesho. Na nikikurudisha nyuma, juzi nimeona hata namheshimu sana Junet Mohamed, nilimwona juzi akiongea pale, akirusharusha maneno pale, na amekuwa akisema hata hiyo siku alisema alikuwa close sana na Jakom. Kama alikuwa close sana na Jakom, kama sio biashara, mbona kuendea mwili ya Jakom mali Jakom alituacha akiwa? Yeah? Naelewa kuna hawa watu venye wako wengine wanachukulia siasa ni biashara, but nataka kuwakumbusha ODM sio business, ni chenye ilikuwa formed ku rescue wananchi. ODM ilikuwa formed ku rescue wananchi, sio biashara. Sasa wale wanachukulia ODM kama biashara, wana negotiate pale, tunawaambia pole. Yeah? Mambo hii ya kusema eti kesho sijui nini itafanyika, wacha mkutano ifanyike. Ile sio chenye inahusisha ODM, ile ni chenye ya watu wawili watatu wenye wameconsult Mr. President, wakasema wanaenda ground, wanaenda mali fulani, wakaitisha security, wameitisha security, wamepatiwa walindwe huko, wafanye mkutano yao. Ni kama kuingia kwa hoteli kukula na kutoka, ama kuingia kwa chama ya merry-go-round ya wamama, mnaongea, mnaamka, mnatoka. Hiyo ndio chenye itafanyika kesho.
Unataka kusema any decision from tomorrow's meeting will be null and void.
Absolutely. Yeah, absolutely. Mimi chenye najua na baba mwenyewe angekuwa na kukuwe na mkutano ya NDC ama SDC, baba angetembea around nchi mzima akitafuta maoni ya watu. Kama naona kuna mtoto anafaa kupigwa viboko, angetembea pale aulize, huyu mtoto mnamwonaje? Huyo ndio baba we used to know. Hii zenye saizi inaendelea ni ile personal interest. Na pia naambia Dr. Oburu asikubali kutumika. Dr. Oburu is being misused. Dr. Oburu is being misused. And I can tell you this without fear or any contradiction. Mr. Oburu is being misused. You see, these people, you can be misused. You see, you can be used. They are trying to use Mr. Dr. Oburu. After using Dr. Oburu, they will abuse him and dumped him. Misused, abused, and dumped him.
Mheshimiwa Dr. Oburu umekumzungumzia, tukimalizia, aliweza kuzunguka nchi lakini hakuenda kila mahali. Ni kama hiyo kukusanya maoni ya wananchi alianzia pale Kibra, akaenda Busia, akaenda Kakamega, akaenda Siaya. Yale maoni hakutuambia Wakenya walimwambia nini. Sijui labda tutaambiwa kesho.
Mwambiwe na nani? Eh? Sasa Wakenya walimkataza, ndio maana hamukuambiwa chenye Wakenya walisema. Na nikikumbusha Wakenya na chenye Wakenya waliambia Dr. Oburu, Baba Raila Amolo Odinga, Baba Fidel, Rosemary Junior na Winnie, aliwaeleza vizuri sana.
Ati anasaidia rais tu hapa katikati juu rais alikuwa na changamoto, but pale 2027 hata ODM watakuwa na candidate, yeah? Sasa huyu Dr. Oburu wakishikana na au watu wengine wenye wanamdanganya pale, walikuwa najaribu kuuzia watu kamba, yeah?
Mnyama mwenyewe.
Walikuwa najaribu kuuzia watu kamba, uoga ya kamba ati ni nyoka. Walikuwa najaribu kuuzia watu uoga ya kamba eti ni nyoka, yeah. Na mimi chenye nitajaribu kukumbusha wale wafuasi wa baba, walikuwa wanapenda baba sana, na wasiachilie familia ya baba kwa maombi na kwa kila kitu. Na siasa pia kuna ile kitu ya kuinherit, na ndio maana juzi hata Ong'ondo Were alienda, kijana wake amesaidiwa akawekwa pale. Ile kusaidiwa, I mean walisaidiwa na wananchi a replace baba yake. Hata vile vile hapa ODM, Winnie yuko, Junior yuko, Rosemary yuko, yeah? Wapatiwe nafasi mmoja kati yao, sana sana Winnie, juu Winnie ako kipao mbele. Mkiona Winnie ako sahi pale Yela kama ni member pale, member of parliament wa huko yani, unaelewa, ana represent East Africa, Ako East Africa Assembly, apatiwe nafasi akuwe deputy party leader, tukisubiri ile uamuzi ya chama. Na hiyo ndio chenye naweza jaribu sana kutuliza wale wafuasi wa baba Raila Amolo Odinga, juu Jakom alishikilia watu wengi sana, mbona hawezi shikiliwa saa zile hayuko? Wale walikuwa karibu sana na Jakom ndio unaona wengine wanatuma watu leo wameenda pale kotini kupinga mambo ya Winnie, kama uko aware. Leo tarehe 26 kuna yule alienda kotini leo kupinga endorsement ya Winnie juu ilifanyika juzi na ilifanywa na wale wa delegates wa pale Nairobi. Unanielewa? Sitaki kuongea mingi, lakini tujaribu tu kupeana nafasi pale inafaa. Yeah.
Naam, kiongozi Omondi Brian Midiwo, wacha tumalizie kwa, nataka kwanza umshauri mwanachama wa ODM, utizame kamera umshauri mwanachama wa ODM kuhusiana na shughuli ya kesho. La pili, washauri hawa viongozi, waambie what is the way forward, hiki chama kiweze, nyinyi kama wafuasi, nyinyi kama wanachama, kiweze kusimama jinsi mwenda zake Raila Amolo Odinga alivyokusudia.
Asante sana. Asante sana pia kwa muda yako. Asante sana kwa kunitembelea hapa mahali nimekuwa hapa, mahali tuko yani. Na chenye nataka nieleze wale wafuasi wa ODM kwanza. Wengi hata wale wenye mnaona saizi hapa hawakuwa kwa barabara wakati Jakom alikuwa anarushiwa marisasi na mateargas. Wengi wale wenye mnawaona hapa sasa hivi ni wale wenye hawakukuwa wakati Jakom alifungwa bila kosa lolote. Na ile sympathy wale wenye chama wa ODM members, wafuasi wa baba, tukuwe na sympathy. Let's sympathize with Jakom's family. Na Jakom's family, let's start with immediate Jakom's family. Na immediate ni mama Min Piny na watoto wake. Ndio sasa tukuje pale. Na chenye nawaomba, Msiachilie hii chama cha Jakom. Tujitokeze, sauti ndogo ama kubwa, tuongee maoni yetu kuprotect chama cha Jakom na pia legacy ya baba. Hizi zingine ni mapito tu, ni upepo, ni upepo. Hata wale watu wangu wa Lang'ata pale, mimi nakuja kuwa mbunge wenu pale, na wakati ule last election nilijaribu pale kidogo kuwasalimia, na saa hizi munipatie nafasi ni wa represent kama member of parliament. I know more about leadership, sio juu ya miaka yangu, but through family background, friendship and so on and so on. Mkinipatia nafasi, kitu ya kwanza mimi nitaenda kufocus kwa zile vitu zenye Jakom alikuwa anapigania, na Jakom alikuwa anapigania mambo kama zile freedom of speech, freedom of expression, freedom. Lazima tukuwe na freedom na lazima tukuwe na nafasi ya kujiongelelea na kutafuta usaidizi. Na pia pale nikiongea sasa general, tutakuwa na pale Nairobi ama Lang'ata tuko na issue na flood sewer line. Mimi kwa boma yangu mimi naishi hapo within, niko Karen Ward, Lang'ata constituency, na kulingana na zile challenges zenye watu wako nazo pale Lang'ata, mimi nitajaribu juu chini nishikane na wale wazee wa Lang'ata, viongozi wa kila community, viongozi wa vijiji, viongozi wa estate, wanipatie agenda. Juu wale ndio wako na agenda, wale ndio wanajua chenye wanataka. Tasikia agenda yao na hiyo ndio nitawaletea, nitatembea nayo pale Lang'ata. Mimi sitawaambia nafanya hivi na hivi. Apart, lazima nisikize kwa wale watu kwanza. Nawashukuru sana. Unless ukiwa na swali ndugu yangu.
Na asante sana, najua mambo ya Lang'ata ni mengi sana. Tutatafuta fursa maalum tuweze kuzungumzia Lang'ata peke yake. Kwa hii leo najua mambo ni mengi sana katika hii mambo ya NDC ama sijui ni SDC. Ndio maana nilikutafuta tuzungumzie hiyo, lakini tutatafuta fursa maalum tuweze kuketi chini uweze kuwaongelesha wakazi wa eneo bunge la Lang'ata.
Nimeshukuru sana, na nikimalizia, kesho hakuna NDC, kesho hakuna SDC. Hiyo ni mkutano kama ile ya merry go round. Kuna kitu yote itafanyika hapo, na zile uamuzi yenye wataleta pale ni kama tu ile mambo tu maoni tu. Asanteni sana.
Asante sana kiongozi.